Jana tulikamata wahamiaji haramu wanne wa nchi mbili tofauti, nchi ya Ethiopia na Somalia, ambao ni kama ifuatavyo. Tarehe 23 wa 10 mwaka huu majira ya saa 4 za asubuhi huko katika kata ya Mtera, tarafa ya Mtera, amini kijiji cha Mtera, kata ya Mtera, tarafa ya Rudi, jeshi la polisi baada ya kupata taarifa kwa wananchi wema ilifanikiwa kukamata wahamiaji haramu wanne ambao walikuwa wakiongozwa na Watanzania wawili ambao walikuwa ndio wanawabeba, kwamba wahamiaji haramu hao wametokea maeneo ya Arusha, walikuwa wakielekea kupitia mikoa ya Iringa na kuendelea nchi jirani. Jumla yao walikuwa ni wanne wakiwa na Watanzania wawili. Kwamba walipofika eneo hilo la Mtera, kijiji cha Mtera, kata ya Mtera, tarafa ya Rudi, washtakiwa hao baada ya kupata taarifa njema kwa wananchi walikamatwa, na katika ukamataji huo walipatikana watu wanne. Wa kwanza anaitwa Selam Yohanes, miaka 24, raia wa Ethiopia. Wa pili anaitwa Ashetu Tesfaye, miaka 20, raia wa Ethiopia, na watatu anaitwa Mahamud Mapaa, miaka 19, raia wa Somalia, na mwingine anaitwa wanne anaitwa Kize Sise, miaka 18, raia wa Somalia. Washtakiwa hao wawili wa mahamiaji hao wawili walikuwa wanne, walikuwa kiongozwa, walikuwa wamebebwa na Watanzania wawili. Wa kwanza anaitwa Jamali Babu Martin maarufu Madi, miaka 26, dereva wa bodaboda mkazi wa Olasiti Arusha, na wa pili alikuwa akiendesha pikipiki namba MC 942 AXK King Lion, chassis namba LTBK K8 BG 5 F2 K 09729, rangi nyeusi. Na wa pili ambaye alikuwa pia amebeba wahamiaji wa haramu wawili, kila pikipiki imebeba wahamiaji wawili. Mbebaji wa pili alikuwa ni Winston Alex Makia maarufu Ali, miaka 25, dereva wa bodaboda mkazi wa Mbauda Arusha, akiendesha pikipiki MC 767 CEB Dayuni, chassis namba L7 GPC JL YH 10 99 156, rangi nyeusi. Washtakiwa baada ya kukamatwa wote hawa wale wanne wakiongozwa na Watanzania wawili ambao mtaona hapo, walitoa fedha kiasi cha shilingi 500,000 keshi, lakini pia kulikuwa na 500,000 nyingine kwenye simu ili waweze kuhonga askari hao wasiweze kukamata, ili waonekane hao ni msala ni wa kwao, ili Watanzania waweze kuondoka. Waliotoa ni wale vijana walikuwa wamebeba Watanzania ili wawape askari ionekane Wasomali hao na Waethiopia waliokamatwa walikuwa hawana mwenyewe. Askari wetu kwa ujasiri mkubwa, kwa maadili makubwa ya jeshi la polisi ambao wameyaonyesha, walikataa rushwa hiyo ya shilingi milioni 1, 500,000 zikiwa keshi mkononi na 5 zikiwa kwenye simu. Walikataa rushwa hiyo na kuwatia mbaroni wahamiaji haramu pamoja na wao wenyewe na pikipiki zao mbili, ambapo mpaka leo mnapoona wamefikishwa hapa. Kwa mnaweza kuona kwamba jeshi la polisi linafanya kazi nzuri, na wale wanaofikiria kwamba jeshi la polisi halina maadili, maadili yapo. Kama anakenguka ni mmoja, lakini kazi inafanya nzuri na mtaona. Naziona hizi hapa. Lakini pia simu ile nyeupe. Kwenye simu hii pia kulikuwa na kiasi cha pesa 500,000. Kwa hiyo walikuwa wamewapa namba za siri askari waweze kutoa fedha iliyoko waunganishe na hizi, ndio jumla shilingi milioni 1, ili askari haweze kuchukua rushwa. Lakini askari kwa ujasiri mkubwa amekataa rushwa hiyo na ameleta heshima na sura nzuri kwa jeshi la polisi kwa kukataa rushwa na kuwaleta washtakiwa ambao mnaona wako mbele yenu. Kwa hiyo tuendelee, waandishi wa habari, muendelee, wananchi waendelee kuliamini jeshi la polisi kwa kazi nzuri inayofanyika ambayo kwa kweli inapaswa kuigwa na askari wengine, lakini Watanzania waendelee kutunga mkono na kuonyesha kwamba jeshi la polisi linafanya kazi nzuri. Wa pili Ashetu huyo hapa. Hao wote ni wa Ethiopia, lakini kuna Wasomali hapa. Wa kwanza Mahamudu Mapaa huyu, wa pili Kize Sise huyu hapa. Hawa ni Watanzania wenzetu. Huyu mnamuona Mtanzania mwenzetu Jamali Babu kutoka Olasiti, Ni dereva bodaboda. Hawa wameendesha hawa wahamiaji haramu kutoka Arusha kuwaleta kuwapeleka, walikuwa wanapita njia ya Iringa kuelekea nje ya nchi. Lakini huyu pia anakaa Bauda, Jamali Babu, no, anaitwa Winston Alex Makia maarufu Ali. Huyu naye alikuwa pia amebeba wahamiaji wawili, huyu wawili, jumla wanne, na pikipiki zao kama mnaziona ni huu alikuwa 942 alikuwa amebeba hii Jamali yo amebeba kwa ajili ya kubeba washtakiwa. Mwenzake huyu Winston alikuwa pikipiki hii hapa. Naona MC 767 CEB. Huyu nani babu mnamuona alikuwa MC 942 AXK. Hawa mnaona tairi pana hizi ni kwa ajili ya kubeba mizigo. Kwa hiyo bodaboda hapa amebeba watu wa mshikaki na dereva, mshikaki na dereva. Wamebadilisha mbinu. Baada ya kubeba kwenye mabasi sasa wamebadilisha mbinu ya kubeba kwenye pikipiki. Wanatoka kule wanasafisha njia, na sisi jeshi la polisi tumeanza kugundua kwamba njia wanazozitumia ambazo mbadala na sisi tunazo. Kwa hiyo wametiwa mbaroni, wanaendelea kuhojiwa. Licha ya kwamba wametoa rushwa, lakini pia wameshiriki kubeba wahamiaji haramu, lakini pia wameshiriki kutusaliti sisi wa Tanzania kwa kupitisha wahamiaji haramu katika maeneo yetu ya nchi. Lakini sambamba na hiyo pia tumekamata mshtakiwa mmoja ambaye tumekuta na jino la tembo. Huyu amekamata eneo la Nzoisa, ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka huu, majira ya saa 7:30 za usiku. Wamekamatwa akiwa na jino la tembo hili. Washtakiwa wako lock up, anaendelea kuhojiwa na watafikishwa mahakamani. Hili jino la pembe la ndovu ambalo mnaliona hapa. Lakini uvunjaji ni njia, ni transit route. Inaonekana kuna watu Arusha, lakini kuna watu pia Iringa. Kwa hiyo kila mtu anafanya kazi kipande chake, anayetoka Arusha mpaka wapi anamaliza kipande, kutoka Iringa mpaka wapi kipande kingine. Kwa hiyo sisi kwa mtandao Dodoma, kwa sababu tuko vizuri zaidi, tumeshawanasa na wako hapa, hawezi kufika walipo wanakwenda. Kila anaingia Dodoma akitaka kupita au kufanya jambo hapa hapiti, lazima ashughulikiwe. Kwa zitumiwe na Watanzania hao wawili ambao wamebeba wahamiaji haramu, walikuwa wamejipanga kuzitoa kwa ajili ya rushwa kwa ajili ya askari wetu waliowakamata kule Mtera. Sasa askari wetu kwa ujasiri mkubwa na kwa uadilifu walikataa fedha hizi na kuhakikisha kwamba wanafikisha washtakiwa hawa ambao tumewaonyesha mbele yenu kwamba fedha wamezikataa. Wameonyesha kitendo cha ujasiri na uadilifu. Kwa niaba ya jeshi la polisi mmefanya vizuri, na nyinyi waandishi wa habari muendelee kuwapongeza askari wetu. Wamekataa rushwa ya shilingi milioni 1, kuna 500,000 ziko humu ambazo walikuwa wameshatoa namba ya siri, lakini kuna keshi 500,000 ziko hapa ambazo walikuwa wametoa askari leo ili kusudi waache hao wahamiaji haramu wabaki peke yao, hawa Tanzania waweze kujiengoa, inaonekana wamepatikana bila mtu mwenyewe wamefikaje hapa, waonekane wameokotwa tu. Kwa askari wakakataa kitendo hicho, kwa wametia mbaroni na sasa tutawashtaki kwa kutoa rushwa kwa askari wetu. Kwa hiyo muendelee kutunga mkono jeshi la polisi, fanya kazi vizuri, kazi yake ni nzuri. Waandishi sasa muwe pamoja na sisi, na wananchi pia kupitia kwenu waendelee kuliunga mkono jeshi la polisi.